Habari gani ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Hapa ninakuletea taarifa kuhusiana na usajili, taarifa za usajili ligi kuu Uingereza. Tunahama Tanzania, tunaelekea Premier League ambapo nakuletea uchambuzi na matukio mbalimbali, lakini pia taarifa kuhusiana na wachezaji ambao wataenda kwenye vilabu vyao vipya. Sasa katika moja na mbili hapa Mkubwa Media ninakuelezea kwamba yule mchezaji anaenda kwa jina la Mason Greenwood ameweza kuamua kufunga dili katika dirisha hili la usajili na ameamua sasa kwenda kucheza katika timu ya Jamaica, au sio? Sasa Mason Greenwood bana alikuwa anachezea timu ya taifa ya Uingereza, lakini kwa sasa hivi ameona hapana, bora aweze kuchezea timu yenye asili ya baba yake. Kwa hiyo akaona bora achezee Uingereza kuliko kucheza Jamaica kuliko kuchezea Uingereza. Ukiachana na Mason Greenwood ambaye ni mchezaji wa Manchester United, tunaenda pale Manchester City ambapo inaelezwa kwamba Man City katika taarifa ya usajili Januari hii ni kwamba wameweza kumsajili Omar Marmoush kwa kitita cha pound milioni 75, au sio? Ehe, na atakuwa anacheza pale Man City. Lakini pia wameweza kumsajili Abdukodir Khusanov kwa kitita cha paundi milioni 40, au sio? Lakini pia wameweza kumtangaza mchezaji Vitor Reis kwa kitita cha paundi milioni 35, au sio? Lakini pia usajili ambao umeweza kuleta picha kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Erling Haaland ambaye ameweza kufanya yani kusaini mkataba wa miaka 9.5. Ameamua kujifunga pale Manchester City mpaka 2034, yani ni miaka 9, miaka 9 kutokea sasa. Kwa hiyo maana yake atakuwepo pale Man City kwa miaka 9. Lakini ukiachilia mbali na Erling Haaland kujifungia miaka 9 katika klabu ya Man City, ninakuelezea kuhusiana na mchezaji anaenda kwa jina la Edu ambaye sasa ni kwamba former Arsenal Sporting Director Edu completed the groundwork. Manake kuna Brazil ambaye ameweza anatakiwa kusajiliwa pale au sio pale Arsenal, au sio? Kwa hiyo kuna tetesi kwamba wanamtaka Director Edu, au sio, kuweza kusaini mkataba wa milioni 30 kwa kuweza kuchezea pale Arsenal kuwa mbadala wa Gabriel Jesus, au sio? Hao wote ni wa Brazil. Lakini pia Jota tayari yuko mbioni kurudi Celtic. Celtic timu ya kule Scotland. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, Atletico Madrid wanatarajia kumsaini Fabio Silva katika msimu ujao. Unaona kabisa uko Ulaya sasa hivi uko very serious, na sasa hivi timu za Hispania wanataka kufanya vitu vikubwa. Lakini turudi Uingereza. Chelsea wameandaa ofa kwa mchezaji Alejandro Garnacho ambaye atakuwa pale Chelsea kwa masaa kadhaa. Maanake yeye Alejandro Garnacho ambaye anachezea timu ya Manchester United anataka kubakia katika ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo tayari Chelsea wameweza kumpa ofa na tayari ameikubali na tayari muda wowote ataweza kuelekea pale Stamford Bridge. Ukiachilia mbali na hivyo, mshambuliaji wa zamani wa Manchester United lakini pia ni kocha Ruud van Nistelrooy amekuwa katika wakati mbaya, hana furaha au sio, katika timu ya Leicester City. Kwa maana yake ni kwamba anataka kuondoka katika timu hiyo kama mkufunzi. Lakini pia ukiachilia na habari ya Ruud van Nistelrooy, tunaenda kwenye klabu ya Eintracht Frankfurt. Tayari wanatarajia kusaini kumpa mkataba Elye Wahi Elye Wahi kutokea kule Olympique Marseille ya Ufaransa. Kwa hiyo timu hiyo Ujerumani inataka kumsaini huyu mchezaji. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, klabu ya Al Nassr imeingia katika resi ya kumsaini Jhon Duran kutokea pale Aston Villa, ambaye tayari amekuwa na interested, yani amekuwa anapenda timu za kule Saudi Arabia. Kwa hiyo manake huyu jamaa anatakiwa katika klabu ya Al Nassr ambayo anachezea Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo watakuwa pamoja pale nchini Saudi Arabia. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba mchezaji Loic Bade anataka kuelekea pale Aston Villa, au sio? Kwa hiyo tayari kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, lakini wazungu wanakuambia no progress on personal terms or an agreement with Sevilla over fee. Maana yake ni kwamba huyu mchezaji anachezea pale Sevilla, timu ya kutokea pale nchini Hispania, lakini sasa hamna makubaliano ya binafsi au ya klabu, lakini inaonekana kabisa kwamba inawezekana kutakuwa kuna potential kubwa sana mchezaji huyo kuchezea katika klabu ya Aston Villa. Ukiachilia mbali na huyo mchezaji Loic Bade, tunaenda kwa mchezaji Kyle Walker. Kyle Walker tayari ameweza kufika Italia na kuweza kuichezea timu ya AC Milan. Kyle Walker ambaye ni mchezaji wa Manchester City tayari amejiunga na AC Milan ya kule nchini Italia. Ukiachilia mbali na hivyo, tunaenda kule klabu ya Rennes kule nchini Ufaransa ambao tayari wamefikia makubaliano na timu ya Celtic kuweza kumsaini mchezaji kutokea pale nchini Japan Kyogo Furuhashi kwa kitita cha pound euro so pound euro milioni 12. Kwa hiyo klabu mbili tayari zimeweza kuongea na mchezaji, lakini pia ataweza kurudi kule Scotland kumalizia vitu vyake hivi kuweza kujiunga na timu ya Rennes. Ukiachana mbali na hivyo ni kwamba Erik ten Hag bado yuko Manchester United baada ya kuwa kupigwa chini na mabosi wake wa zamani Manchester United. Sasa Dortmund hawawezi kumsajili kocha huyo kwa sababu mkocha wao mpya, au sio, ana gharama kubwa sana. Yani maana yake Dortmund, Borussia Dortmund walitaka kumsajili kabisa Erik ten Hag, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba anasema wakiwa Waingereza wanasema Dortmund couldn't hire him as their new coach because the financial package is currently too expensive for them. Maana yake yani yeye ana package kubwa sana, kwa maana yake ni kwamba package yake ni expensive, maana yake hawawezi kutimiza vitu anavyohitaji. Haya, ukiachilia mbali na Erik ten Hag, tunaenda kwa klabu ya Real Sociedad na Sevilla wanataka kumchukua mchezaji Chukwueze anayechezea timu ya AC Milan. Sasa AC Milan wanataka euro milioni 13 hadi milioni 18. Sasa Real Sociedad pamoja na Sevilla wanataka kumchukua mchezaji huyu. Sasa nani atakayeshinda mbio hizi? Kwa sababu AC Milan wanataka euro milioni 13 hadi milioni 18. Ukiachilia mbali na huyu mchezaji Chukwueze, tunaenda pale Nottingham Forest, timu kutoka pale nchini Uingereza, ambapo wanataka kumsajili, au sio, mchezaji Matheus Cunha. Matheus Cunha kutokea klabu ya Wolves. Sasa inasemekana kwamba Nottingham Forest wanataka kumsajili mchezaji huyu. Sasa mshahara wake, yani hii sign fee inasemekana kwamba inafika paundi milioni 60. Sasa hapo inabidi wajichekeche wenyewe kuangalia ni namna gani wanaweza kumsaini mchezaji huyo. Bila shaka ninataka nimalizie na taarifa hii hapa, au sio, ya mchezaji anaenda kwa jina la Santiago Gimenez. Sasa AC Milan tayari wameshakubaliana na mchezaji Santiago Gimenez kuweza kumlipa euro milioni 35 hadi euro milioni 40 kumconvince to sell to Convince Feyenoord to sell, manake wanataka kuiconvince, yani kuishawishi Feyenoord kuweza kumuuza. Kwa hiyo tayari mchezaji ameshakubaliana na hilo, kwa hiyo sina maneno mengi. Kwa hiyo habari kubwa nadhani ni ya Alejandro Garnacho ambaye tayari anajiandaa kuelekea Chelsea kuliko kuelekea kule katika timu ya Napoli ambayo inapatikana katika ligi kuu ya Italia. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha kabisa kwamba unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu za kimichezo ndani ya Mkubwa Media.